Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hiyo mavazi yako ni machafu. Hiyo mavazi yako ni machafu. Kuna sababu za wewe kushtakiwa. Kuna sababu za wewe kuangamizwa. Kuna sababu yako usibarikiwe. Kuna mahali ulikosea, vazi lako halijakamilika. Lakini natangaza malaika na ambaye aliyesimama akamkemea shetani na akatoa hoda asubuhi hiyo, Joshua akabadilishwa mavazi. Ninatangaza hiyo neema ikakupata. Neema ya Bwana iwe upande wako. Ninajua kuna mashtaka ya kila aina. Ninajua kuna mambo ya zamani uliyatenda. Ukiwa mdogo ndio ulikosea, ukawa umri wa kiasi ukakosea, na hata hivi sasa ukawa mtu mzima, kuna mahali uliteleza na kuna mashtaka yameinuliwa mbele zako. Ukishtakiwa kwamba usiendelee, ukishtakiwa ya kwamba usiinuke, ukishtakiwa ya kwamba hakuna mahali utaenda. Lakini habari njema, asubuhi njema ya leo, nimesimama hapa nikutie moyo, nikwambie mbingu itakubadilishia. Hilo vazi ambalo lilichafuliwa na maisha, hilo vazi limechafuliwa na marafiki, hilo vazi limechafuliwa na watu wenu, hiyo matope umepakwa na kwenda kubadilishiwa. Kianga yako itabadilishwa leo, maisha ya mtu yatabadilishwa leo, nyumba ya mtu itabadilishwa leo, biashara ya mtu itabadilishwa leo. Hata stima ikipotea, sauti hazijapotea, maisha yetu itabadilishwa. Shetani apende asipende, waganga wapende wasipende, adui wako wapende wasipende. Haleluya! Sema utabadilishiwa. Pia tena
Sema maisha yako utabadilishwa. Ndiyo, kuna mashtaka yameinuliwa, kuna maneno yamesimamishwa mbele zako, na shetani yako na haki ya kukushtaki. Anasema wewe hujakamilika, lakini kitu kimoja nasema leo, kitu kimoja nasema na maisha yako, kitu kingine narudia asubuhi ya leo ni kusema malaika watakutetea, na malaika wa Jehova watakaosimama wakutetee. Ndio haustahili kubarikiwa, lakini kuna malaika watakutetea. Ndio haustahili kupata mtoto, lakini malaika wa Bwana atakutetea. Ndio haustahili kusoma, haustahili kupata biashara, haustahili kupata kazi nzuri, lakini kuna malaika wa Bwana anashuka kutoka juu mbinguni. Papasi yake ni kukutetea. Kuna vazi utavalishwa, kuna vazi ndio ni chafu, inakwenda kubadilishwa. Utavalishwa vazi la Jehova, utavalishwa vazi la utakatifu, utavalishwa vazi la baraka, utapigwa kile masafi. Ninajua kuna ndoto zinakuja, najua kuna challenge unapitia, najua kuna mawazo inaongea ndani yako yanakuuliza itakuwaje. Ninasema hata Joshua alinyamaza na akasimama kimya, akasema wacha nijionee sasa vile kutakuwa. Natangaza usijitetee kwa maadui zako. Kuna mahali usijitetee, nyamaza, mbingu itakutetea. Kwa hiyo biashara usijitetee, malaika watakutetea. Kwa hiyo nyumba yako usijitetee, malaika watakutetea. Neema ya Jehova na Bwana mwenyewe atamkemea shetani. Kila mashtaka yameinuliwa kinyume chako, Bwana anayaondoa, Bwana anayaondoa. Magonjwa yanaondoka, kansa inaondoka, failure inaondoka, rejection inaondoka. Asubuhi njema ya leo, udhaifu wa maombi unaondoka, kulala na kuota mandoto mabaya, malaika wanaondoa.
Vazi la unyang'anyi, vazi la kutomwogopa Bwana, la vazi la ukawaida linaondolewa mji wa Nkubu. Kopo Nkubu, sikia, vazi la mateso, vazi la kung'ang'ana, hilo vazi linaondoka. Vazi la kuzuia makanisa, hilo vazi linaondoka. Hata pasia ya anga inaondoka asubuhi ya leo. Neema ya Bwana inashuka. Oh my Father, maandiko inasema malaika wa Bwana akamwambia Joshua, kama utasimama na kama utatembea kwa njia zangu, nitakuwa pamoja na wewe, nitakupatia nafasi ya kunikaribia. Natangaza leo, Jehova akupatie nafasi ya kumkaribia, na si kumkaribia peke yake, hata ukaribia baraka za dunia, akupatie nafasi ya kukaribia hazina kuu, akupatie nafasi ya kukaribia vinono vya dunia, akupatie nafasi ya kukaribia maisha mazuri. Oh my God, ninatangaza asubuhi ya leo, mji wa Nkubu, Jesus we know, tupewe nafasi, tumepewa nafasi ya kukaribia neema ya Jehova. Simama kwa miguu yako, inulie Bwana mikono, mwambie Baba, nipe nafasi, nipe nafasi, ribishanda rababo, nipe nafasi Baba yako ya kukaribia mbele zako, ya kukaribia madhabahu yako. Baba, nipe nafasi Mungu, wapea watoto wako nafasi, kuna wanaenda wapea nafasi, zile shughuli wanaenda wapea nafasi, zile kazi wanaenda Baba yako, nimeomba wape nafasi. Oribashandarababo rokoshotoreke reberekozato orakashakeri rimisandarababo rokosotorinazai. Baba, kupe nafasi asubuhi ya leo, ukakaribie na ukakaribie kile unaenda kutafuta. Ninaomba kule unaenda leo, neema ya Bwana ikutangulie. Naomba kule unaenda, malaika wa Bwana wakutangulie.